The Blaugrana, the Catalans, the pride of Catalonia and the city of Barcelona. Unapozungumzia soka ulimwenguni huwezi acha kuitaja Barcelona, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni Barcelona wamepitia mambo mengi sana. Nimejaribu kufuatilia ni mambo gani yaliyowarudisha nyuma na kuiangusha Barcelona. Pia kwenye kipindi hiki wanapoonekana kuimarika tena, inapaswa tufahamu nini kimeirudisha tena Barcelona ngazi za juu kwenye ulimwengu wa soka. Tuanzie mwaka 2015 kwenye fainali ya kombe la ligi kuu ya mabingwa Ulaya. Kwenye mechi dhidi ya Vecchia Signora, the Old Lady, kibibi kizee cha kutokea mjini Turin nchini Italia, nikiwazungumzia klabu ya Juventus. Klabu ya Barcelona inanyanyua kombe lake la tano kwenye michuano hiyo, manne yakija ndani ya kipindi cha miaka 10. Waswahili tunaita muongo. Hii ilikuwa ishara njema sana kwa Barcelona ya kuwa iko kwenye mwelekeo sahihi sana wa mafanikio, lakini ghafla mambo yakaanza kwenda kinyume na matarajio. Kutoka kwenye kikosi cha fainali, Xavi Hernandez anaamua kuondoka Barcelona baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa kipindi kirefu sana na kujiunga na klabu ya Al Sadd ya Uarabuni nchini Qatar. Mwaka 2017 Neymar dos Santos Jr akamfuata baada ya kulazimisha sana kuondoka mjini Barcelona kwa kuwa aliona kama yuko nyuma ya kivuli cha Lionel Messi, na hii ingemfunga sana upepo wa matarajio na malengo makubwa aliyojiwekea yeye mwenyewe. Usajili huu ulikuwa mgumu sana kufanyika kwa maana njia pekee ilikuwa ni kwa klabu ya Paris Saint-Germain kulipa dau lililo kwenye kifungu cha kutolewa ama buyout clause. Lakini linapokuja suala zima la pesa na shirika la uwekezaji kwenye michezo la nchini Qatar, shirika hilo ambalo ni wamiliki wa klabu ya PSG wakiongozwa na Rais Nasser El Khelaifi, pesa sio jambo la kuwaumiza kichwa kabisa. Mabosi wakailipa euro milioni 222, kijana akatua Ufaransa. Hii haikuwa dalili njema kwa Barcelona kwa maana Neymar alikuwa kwenye mipango ya muda mrefu na labda angemrithi Lionel Andres Messi, lakini pesa ikaamua future ya kijana, akaondoka. Tatizo. Kama alivyowahi kusema Drake kwenye wimbo wake wa Champagne Poetry ya kuwa my chef got the recipe for disaster baking slowly, akimaanisha ya kwamba mpishi wangu ana kiungo ama kichocheo cha maafa na yuko jikoni akioka taratibu. Basi mimi mpenda mpira nikafananisha mstari huu na mambo aliyokuwa akiyafanya rais wa kipindi hiko Josep Maria Bartomeu kwenye soko la usajili, kwa maana ni kama alikuwa jikoni na kichocheo cha maafa ya anguko la Barcelona, huku akiwapika na kuwaunguza wa Catalonia taratibu. Bartomeu anatoa kiasi cha euro milioni 105, Ousmane Dembele anatoa Barcelona. Dembele ambaye tangu ajiunge yeye ilikuwa ni kuumia tu. Hakuishia hapo Bartomeu. Bartomeu anamleta Philippe Coutinho kwenye kikosi kwa ada ya euro milioni 145. Coutinho huyo wa Barcelona, ingekuwa kwetu hapa watu wangesema wamemtengeneza, kwa maana huyu bwana alikuwa chini sana ya kiwango. Jambo la kushangaza ni kwamba huyu bwana alikwenda Bayern Munich kwa mkopo na alihusika kwenye kile kipigo cha aibu kwa Barcelona cha mabao 8-2. Tatizo hilo. Hakuishia hapo Bartomeu. Bartomeu akamleta Griezmann kutoka Atletico Madrid kwa euro milioni 120 na kusahau ya kuwa Griezmann aliwakataa Barcelona mwaka mmoja kabla. Bartomeu. Kama unaifuatilia kwa undani basi utaelewa ya kuwa Barcelona ilijengwa kwenye misingi ya kuwaamini vijana. Vijana kutoka kwenye chuo cha mafunzo cha La Masia. La Masia iliyomkuza Messi, La Masia ikamlea Xavi, Andres Iniesta anapita La Masia nyumbani, Sergio Busquets hajui maisha yoyote ya mpira nje ya Barcelona na La Masia. Barcelona wakaanza kusogea mbali na misingi ya klabu. Barcelona ikaendeshwa bila kujali vinasaba vya timu. Mwaka 2018 wakachezesha kikosi kisicho na hata mchezaji mmoja kutoka kwenye chuo cha La Masia, wakifanya hivyo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 16. Hii haikuwa ishara njema kabisa kwa washabiki wa Barcelona. Vyombo mbalimbali vya habari vikaripoti ya kuwa La Masia iliandaa vijana waliofaa kwenye mifumo ya Barcelona pekee, jambo lililosababisha ugumu kwenye kufanya biashara na kuwauza wachezaji, kwa maana walipotoka nje ya Barcelona walipata tabu sana kuingia kwenye mifumo ya timu nyingine. Tuendelee kuyahesabu matatizo. Roma have risen from their ruins. Manolas, the Greek god in Rome. The unthinkable unfolds before our eyes. Haya yalikuwa maneno ya legendary commentator Peter Drury akitangaza mechi ya Roma dhidi ya Barcelona kwenye dimba la Stadio Olimpico pale Rome nchini Italia. Barcelona wakitolewa kwenye robo fainali kwa faida ya bao la ugenini baada ya mpambano kumalizika kwa mabao 4-4 kwenye aggregate. Nyakati kama hizi zilianza kutuonyesha ishara mbaya ya kuwa Barcelona wanakwenda chini, chini mbali sana ndani ya ufuo, deep into the Mariana Trench. Hivi mnaikumbuka kona ya Trent Alexander-Arnold na bao la Origi, bao lililomtoa Barcelona kwenye nusu fainali ya UEFA mwaka 2018 2019?
2020 wakaaibishwa kwenye robo fainali ya UEFA baada ya kufungwa bao 8-2 dhidi ya Bayern Munich. Yaani Barcelona hawakupumzika, wanatoka huko linakuja janga la COVID-19. COVID-19 ilikuwa ngumi ya kidevu iliyohakikisha knockout, huku Barca wakishindwa mpambano. Kutoka kwenye kuamini kuwa pesa zitakuja tu kwa kuwa Barcelona ni klabu kubwa sana, janga la COVID-19 halikuwa kwenye mipango ya klabu yoyote duniani, lilikuja kama mshangao hivi. COVID-19 iliondoka na mashabiki uwanjani, misimu ikasimama, watu wakashindwa kutoka kwenda kuitazama klabu ya upendwa, mlango wa mapato ukafungwa. Ikabidi Barcelona wafanye sajili kuendana na bajeti ya timu ili kuvuka kwenye kipindi hiko kigumu cha mpito. Kevin Prince Boateng, Martin Braithwaite ni kati ya walioletwa kuendana na bajeti ya klabu. Wengi tulishtuka, lakini ikabidi tukubaliane na hali halisi. Rais Bartomeu akasema nikibaki kwenye kiti haitakuwa vyema kwa Barcelona, na Bartomeu anaipenda sana Barcelona. Bosi akakubaliana na hali halisi, akaachia ofisi. Joan Laporta anarudi ofisini kwa mara ya pili. Laporta anarudi kujaribu kuikomboa Barcelona kutoka ndani ya ufuo, ndani ya matatizo makubwa yaliyowadidimiza matopeni. Na bosi hoja yake ya kwanza ilikuwa Messi, na mnukuu, Messi anaipenda Barcelona, mchezaji bora duniani anaipenda sana Barcelona, na hilo ni jambo muhimu sana kwetu. Mwisho wa kunukuu. Joan Laporta alifanya kila awezalo kumbakisha mtaalamu Lionel Messi, lakini kama Messi angebaki Barcelona ilikuwa kama anawakaba kwenye mifuko ya pesa, na Barcelona walikuwa kwenye kipindi kigumu sana kifedha, kigumu sana kiuchumi. Machozi na huzuni kubwa sana. Messi ikabidi aiage klabu anayoipenda sana tangu utotoni. Messi akaenda. Lionel Andres Messi akaenda. Maumivu mzee. Ikabidi Rais Joan Laporta aanze kupanga tofali moja baada ya jingine. Wapi tuanzie? Laporta akasema tuwaamini tena vijana wetu. Ansu Fati akapewa namba 10. Pedro Gonzalez Lopez, fundi mali, fundi mtoto, mtaalamu Pedri anapewa gwanda, anaingia kikosini. Pablo Martin Paez Gavira Gavi akapewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza Februari ya mwaka 2021. La Masia is up and running. Sawa. Hatua ya pili ikawa ni waalimu. Baada ya Mhispania Luis Enrique kuondoka Barcelona kama kocha mwenye mafanikio baada ya mtaalam Pep Guardiola, akaja ofisini Ernesto Valverde, lakini pia Valverde akampisha Enrique Setien Solar, Quique Setien. Setien akajaribu akampisha Mholanzi Ronald Koeman. Koeman naye akaleta Waholanzi wenzie, kazi ikamshinda akaenda. Ofisini akakaa Sergi Barjuan akisubiri aje kocha wa kudumu, na ofisini sasa akaja fundi maestro, a once composed and tactical midfield Xavi Hernandez Creus. Barcelona walikuwa na deni kubwa sana la takriban euro bilioni 1.3, lakini waliweza kuleta wachezaji na kumudu ada zao za usajili. Barcelona walifanyaje fanyaje? Akili, akili mtu wangu. Rais Joan Laporta ilimbidi abadilishe mikakati ili kuendana na uchumi wa klabu. Pesa zilitoka wapi? Jarida la Forbes liliripoti ya kuwa Barcelona iliuza 10% ya haki zake za television za La Liga kwa miaka 25 ijayo kwa kundi la uwekezaji la Marekani kwa dola milioni 209. Lakini pia waliuza asilimia 49.9 ya Barca Licensing and Merchandising, na hii ikihusisha masuala ya mauzo ya vifaa vya michezo ya timu ya Barcelona kama vile jezi. Pia Barcelona waliingia mkataba na mdhamini mpya wa kampuni ya Kimarekani itoayo huduma za kimuziki ya Spotify kwenye dili linalokadiriwa kuwa na thamani ya euro milioni 280. Kukamilika kwa dili hili kumefanya dimba la Camp Nou kuchukua jina jipya la Spotify Camp Nou. Itoshe kusema ya kuwa kazi ilionekana, japokuwa viasi vilikuwa vikubwa sana, lakini faida inaonekana. Joan Laporta hakuishia hapo, ikambidi atumie fedha kidogo na kujaribu kuleta wachezaji wenye ubora kuendana na klabu. Basi watu wakaanza kuja bwana, watu wakaanza kutengeneza tena timu. Dani Alves alisema umri umeenda sawa, ila mkiniita nitarudi nyumbani kumsaidia mwanangu Xavi Hernandez na kazi hii nitaifanya bure kabisa. Ebana, anakuja Ferran Torres kutokea Manchester City, akaja Adama Traore kuisaidia kazi baada ya kuondoka kama muhitimu wa La Masia miaka mingi iliyopita. Aubameyang akapishana na kocha Arteta akatimkia Barcelona. Akaja Memphis Depay na Mholanzi mwenzie Luuk de Jong ambaye alisua kutoka Sevilla kwa mkopo. Andreas Christensen kutoka Chelsea, Franck Kessie kutoka AC Milan, Rafinha akawakataa Chelsea kutimiza ndoto zake.
Roberto Magoli Lewandowski kutokea Bayern Munich, Jules Kounde kutokea Sevilla, Marcos Alonso kutokea Chelsea, Hector Bellerin kutokea Arsenal, Inaki Peña akapandishwa kutoka kikosi B na Gavi sasa akawa rasmi mchezaji wa kikosi cha kwanza na kupewa jezi namba 6. Xavi akapewa timu, kazi ikaanza. Juego de position, possession, mpira pasi. Xavi Hernandez ni muumini wa mpira wa pasi nyingi sana, ila sio pasi ili mradi tu watu wapasiane mpira uishe. Xavi anataka timu imiliki mchezo, timu itengeneze nafasi nyingi kuliko mpinzani, lakini muhimu ni kushawishi na kuwafurahisha mashabiki wa Barcelona waliozoea kuona mpira mzuri. Kama ilivyo kwa wataalamu wengine wapendao mpira wa aina hii, Xavi Hernandez hutumia mfumo wa 4-3-3 ama 4-3-3. Kwa Xavi Hernandez kuna mabeki wawili, Andreas Christensen pamoja na Jules Kounde. Pembeni kulia kuna Ronald Araujo, kushoto kuna The Flash Alejandro Balde, katikati kuna the underrated Sergio Busquets, Maestro Frenkie de Jong na fundi mtoto fundi Pedri. Safu ya ushambuliaji kuna Gavi, Lewandowski na Dembele. Kutokea benchi kuna Rafinha, kuna Franck Kessie, kuna Sergi Roberto, Ansu Fati, Eric Garcia, Jordi Alba na wengine wengi. Barcelona huanza na moja, hivyo wale mabeki wawili hushuka kuanzisha build up. Kama wapinzani waoga, ile safu ya kiungo hubaki juu sana, lakini kama wapinzani watakabia juu, inabidi kiungo mmoja ashuke kusaidia kutoa mpira chini, na mara nyingi kazi hii huifanya Sergio Busquets ama Frenkie de Jong. Barcelona ya Xavi hujaribu kuoverload ama kuujaza upande mmoja na baadaye kubadilisha uwanja haraka sana. Wanafanya hivi kwenda kwenye upande ulio wazi kupitia mawinga waliotanua uwanja na mawinga wenye spidi sana. Lakini kama hilo likishindikana, Xavi pia hutumia wale inverted fullbacks. Tulishawazungumzia hawa, kama wewe ambaye hukupata nafasi ya kuwasikia, ni mabeki wanaokuja kati ili kusaidia kiungo na dhumuni likiwa kuupeleka mpira mbele. Mawinga wa Xavi hubaki pembeni sana kuutanua uwanja, na wapinzani wakiwafuata wanaacha nafasi ya wakina Pedri na De Jong kufanya kazi. Na wakiamua kuubana uwanja, basi wale mawinga wanakuwa free kukimbia na mali pembeni. Kwa hiyo ni mwendo wa mitego, utake usitake utafungwa tu. Dhumuni kuu likiwa ni ushindi, basi Xavi atatumia kila njia akufunge. Watapossess kukuzidi, watatengeneza nafasi kukuzidi, na Xavi ana wachezaji sahihi sana kwenye mfumo huu. Frenkie de Jong anafanya maajabu sana. Maamuzi ya kubakia Barcelona kamwe hayatasahaulika na washabiki wa klabu hiyo. Wale watoto wawili Pedri na Gavi ni kama roho za Xavi na Iniesta zimo ndani yao, maana miaka yao na jinsi wanavyoubonda ni vitu viwili tofauti. Dembele ni kama amezaliwa upya hivi. Lewandowski no doubt, wewe peleka mali, subiri goli. Sergio Busquets ndio wao, mipira mibaya yote peleka kwake, maana huyu bwana ni fundi haswa, atakaba, atapiga pasi na mkikaa vibaya atawafunga. Wazungu wanakwambia he is aging like a fine wine. Ebana, tumezungumza sana. Hivi sasa Barcelona wanaongoza ligi kuu ya nchini Uhispania kwa tofauti ya point 8 dhidi ya the Los Blancos Real Madrid. Tayari Barcelona wameishinda Super Cup na wenyewe wanakuambia wanataka kila kombe walilopo msimu huu. Kama mnaweza, leteni timu uwanjani. Barcelona wametoka mbali sana. Barcelona ni timu kubwa sana na mtu mzima alalamiki sana kwa kuwa anafahamu ugumu wa maisha ndiyo raha yake. Siku ukifanikiwa ni kucheka tu. Ebana, langu jina ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SNS. Nipe mawazo yako kuhusu Barcelona ya msimu huu na mabadiliko ya klabu kwa ujumla kwenye comment section. Mwisho wa yote, asante kwa kunisikiliza. Wachina watasema shie shie.